Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 wa Muhina. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa huku kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akilenga kutafuta nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC. Sasa Raila Amolo Odinga ameweza kupata uungwaji mkono wa mataifa 19 ya bara la Afrika, ambapo taarifa zinaeleza kwamba sasa mataifa 19 yametangaza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga, wakati ambapo Raila anaendelea na kampeni ya kuwinda nafasi hiyo. Na sasa Raila anahitaji tu mataifa 15 yaweze kumuunga mkono ili ahakikishe kwamba anafikisha idadi ya mataifa 34 ambayo yatamuunga mkono na aweze kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa muungano wa Afrika AUC. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Raila safari hii atapata nafasi hii ama unaona kwamba huenda mambo yakawa magumu? Ikumbuke kwamba Raila Amolo Odinga tayari ametangaza kujiondoa kwenye siasa za humu nchini, ambapo amesema kwamba sasa yeye ameachana na siasa za hapa Kenya, na endapo atakuwa anateuliwa kwenye nafasi hiyo, basi atakuwa anaendelea kuunganisha bara la Afrika. Raila sasa anahitaji tu mataifa mengine 15 yaweze kumuunga mkono ili ateuliwe kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Raila atapenya ama huenda mambo yakawa magumu? Lakini kutoka BAMBIKA Media 254 tunamtakia kila laheri na tunamtakia aweze kupata ushindi wakati ambapo atakuwa anawania nafasi hiyo. Nipatie maoni yako. Kumbuka kwamba Rais William Ruto aliweka wazi kwamba sasa taifa la Kenya litasimama na Raila Amolo Odinga, na ambapo Ruto atazindua rasmi kampeni ya Raila Amolo Odinga ya kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC.